Namfuata huko aliko sasa hivi. Namfuata huko aliko sasa hivi. Namwijia, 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 namwijia. Hawezi kuziba. Sauti yangu hii inafika kila mahali. Sauti hiyo wanaokuziba masikio ili usisikie, na penyeza sauti ya ajabu ianzie ndani. Hiyo sauti iwe tumboni, hiyo sauti katumboni. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa janze kusikika mgongoni, mgongoni, mgongoni ndiko inaingilia sauti hii. Hiyo sauti kwenye mgongo, kuna kitu kinachofanyika. Ianze kusikika mgongoni, ianze kusikika mgongoni, ianze kusikika mgongoni, ianze kusikika mgongoni, ianze kusikika mgongoni. Hiyo sauti inasikikia mgongoni, sio wa asili hiyo, na kukomboa. Na kukomboa, na kukomboa, na kuleta hapa, na kukomboa, na kukomboa, na mkomboa huyu. Hata kaa kwa baba yake, hata kaa kwa mume wa zamani, hata kaa huko, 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 hata kaa huko. Kuna kazi inayofanyika katika ulimwengu wa roho, sio kwenye mwili. Kwenye ulimwengu wa roho ndiko kuna kazi inafanyika. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kazi inafanyika. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huko mnakomtumia, huko mnakomtumia, huko mnakomtumia, huko mnakomtumia, huko mnakomtumia, mnakomtumia, ninamfuata, ninamwijia, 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 ninamwijia kwa babake, namhamisha, namuhamisha, namuhamisha, namuhamisha mlikompeleka, namuhamisha, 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 namuhamisha. Eh? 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 Unamtorosha. Eh? Huwezi kunikimbia mimi, huwa niko kila sehemu. Wewe njoo hapa. Njoo. Njoo. Wewe unayemkimbiza. Wewe unayemkimbiza. Wewe unayemkimbiza. Wewe unayemkimbiza. Mwachie aje. Mwachie aje. Mwachie aje. Mwachie aje. Mwachie aje. Mwachie aje. Hawezi kukaa huko. Hamwezi mkamtumia usiku. Hamwezi kumtumia. Mwachie aje. Mwachie aje. Mwachie aje. Akiwa yeye kama yeye, mwachie aje. Mwachie aje. Namleta hapa sasa. Namleta hapa. Namleta hapa. Maana nimekwisha kumwona huko aliko. Nimekwisha kumwona huko aliko. Nimekwisha kumwona huko aliko. Najua kazi ile mnamtumia na sasa hata ifanya tena. Ninamleta hapa. Ninamleta hapa. Ninamleta hapa. Ninamleta leo kwa jina la Yesu. Akiwa amevaa, ninamleta kwa jina la Yesu. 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 Ewe mzimu, kwa jina la Yesu, hauna haki ya kumtumia, hauna haki ya kumchukua, hauna haki ya kumbeba, hauna haki ya kumchukua. Kwa jina la Yesu, namleta hapa, namleta hapa, namleta hapa, namleta hapa kwa jina la Yesu. Toka waliko dada zako, toka aliko mama zako, toka waliko bibi zako, toka huko, toka huko, toka huko, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje hapa, uje kwa jina la Yesu, uje kwa jina la Yesu, uje kwa jina la Yesu, uje kwa jina la Yesu. Wewe uliyekuna ni sonda, mwachie aje. Njoo. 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 In the name of Jesus. Hautakaa tena huko kwenye asili ya wazazi.
Hautashikiliwa tena walikoshikiliwa wengine. Njoo, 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 njoo. Asili yote iliyokuwa imekukomboa, ninakukomboa, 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 ninakukomboa kwa jina la Yesu. Ninakukomboa kwa jina la Yesu. Hautakuwa huko tena, hautakuwa huko tena kwa jina la Yesu Kristo. Usimame kumshukuru Yesu mahali uliko. Kula nini?
Unataka kijiwani.
Huwa mna kijiwe chenu makaburini? Ah. Kwa hiyo huwa mnakula huko kwenye kijiwe chenu. Ah. Kwa jina la Yesu ninageuza msukule kuwa mtu. Ninageuza msukule kuwa mtu. Ninageuza msukule kuwa mtu. Kristo, nageuza msukule leo kwa jina la Yesu. Kila kazi mliotuma kuifanya haitafanyika, haita.
Nipeleka wapi mimi? Eh, nipeleka wapi mimi? Eh, nipeleka wapi mimi? Nipeleka wapi? Eh, nipeleka wapi mimi? Niambieni basi. Eh, nipeleka wapi mimi? Nipeleka wapi? Niambieni. Niambieni basi. Nipeleka wapi? Niambieni. Huko nipeleka nie. Eh, ni wapi? Niambieni huko nipeleka wapi? Eh, ni wapi? Eh, niambieni huko nipeleka. Nipeleka wapi mimi? Eh,
Unapoona kama hivi unaweza ukawa unachukua picha gani kwenye maisha yako?
eh, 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 eh.
Kwamba ulivyo hivyo pendeza hivyo, kuna watu wana shida kama hivyo unavyoweza kuona hivi, na unakuwa sio utashi wake. Hebu mshukuru Yesu.